صلاح المبارك.
Zaidi ya maafisa wa zamani 20 wakiwemo manaibu rais wa zamani Al Osman Taha na Bakari Hassan Saleh wanashtakiwa pamoja na Omar al-Bashir katika kesi hiyo. Mahakama imesema itawapa fursa ya kujitetea watuhumiwa wote 28 wanaoshtakiwa. Bashir aliondolewa madarakani mwaka 2019 kufuatia maandamano makubwa ya wananchi wa Sudani wakitaka aondolewe madarakani. Maasi ya kiraia ilianza mwishoni mwa mwaka 2018 kama maandamano ya kupinga utawala mbaya wa serikali, lakini mara moja akabadilika na kutolewa wito wa kutaka kumaliza utawala wa Rais al-Bashir nchini humo. Kufuatia maandamano hayo tarehe 11 Aprili 2019, jeshi lilitangaza kuwa al-Bashir ameondolewa madarakani na kukamatwa. Serikali ya pamoja mpito ilijumuisha maafisa wa kijeshi wa ngazi za juu na baadaye serikali ya kiraia ikaundwa mwezi Agosti 2019. Al-Bashir pia alitakiwa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita ICC kwa tuhuma za makosa ya uhalifu wa kivita na mauaji ya kimbari katika jimbo la Darfur magharibi mwa Sudani. Mwezi Februari, serikali ya Sudani ilisema iko tayari kumkabidhi kiongozi huyo wa zamani wa taifa hilo katika mahakama ya kimataifa ya ICC.